Alikiba anastahili tuzo ya heshima mbele ya Diamond Platnumz ni maneno ya shemeji yake na Diamond Platnumz, Petman Wakuache, ambapo meneja wa msanii wa Young Lunya Petman Wakuache anasema kama angepewa nafasi ya kumchagua msanii bora anayestahili tuzo ya heshima angempa Alikiba na sio Diamond Platnumz kwa sababu mengi na makubwa aliyofanya Alikiba kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, wakati zikiwa nominees zimeshatoka kuwania nani ni msanii bora wa kiume kwa mwaka 2023, ambapo katika hiyo nominees ilimuonyesha Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Jay Melody pamoja na Marioo. Ndipo ambapo Petman ambapo ameweza kutoa maoni yake kwamba vijana wote wamefanya kazi nzuri na wanastahili, lakini kwa upande wake kama angepewa nafasi ya kuweza kutoa tuzo ya heshima basi angempa Alikiba na sio Diamond Platnumz. Petman Wakuache ambaye alikuwa ni shemeji yake wa zamani wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa amemuoa dada yake na Diamond anayejulikana kwa jina la Esma Platnumz, na lakini wakabahatika kupata mtoto mmoja na kwa sasa kila mmoja anaendelea na maisha yake. Petman Wakuache ambaye ni meneja wa msanii wa Bongo Flava kwa upande wa hip hop Young Lunya ameweza kutoa maoni yake kwa kudai kwamba Harmonize amefanya vizuri sana kwa mwaka huu, kwa mwaka 2023, lakini pia hata Marioo aliweza kutoa ngoma kali, huku akigusia kwamba hata Jay Melody alitoa ngoma kali, lakini Alikiba ndio anayestahili. Lakini katika kitu ambacho kilishangaza ni pamoja na Petman hakuweza kabisa kutaja jina la Diamond Platnumz kwa kudai kwamba mtu anayestahili kuchukua tuzo basi sio Diamond wala hao wengine, japokuwa amejitahidi, ila yeye akipewa nafasi hiyo ya kumchagua msanii anayestahili tuzo ya heshima angempa official Alikiba na sio Diamond Platnumz, sababu Alikiba amefanya mambo makubwa sana ambayo alishawahi kufanya kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, huku kukiwa na tetesi kwamba Diamond yeye anafanya muziki wa kuburudisha, lakini Alikiba anafanya ile Bongo Flava pure.